Haihitaji ziada. Wewe ukizuka na mambo yako ukitaka kuja nayo inakuwa hakuna mlango, kwa sababu kitu kishakamilika tayari, kitu hakihitaji ziada. Tena Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukamilisha akasema nimeridhia kuwa Uislamu ndio dini. Uislamu upi? Wa 224? Uislamu ule wa zama zile ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameuridhia. Kwa hiyo mimi na wewe wa zama hizi, ili Uislamu wetu Allah uridhie, ni lazima, si hiari, uwe sambamba na ule Uislamu ambao alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Hapo Uislamu wako utakuwa ni ule ambao kwamba Allah ameuridhia. Na Uislamu huo ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao na masahaba, Allah akasema nimeridhia, Uislamu huo upo, dini hiyo ipo, ni wewe kufuata tu. Lakini ukaacha Uislamu ule, utakuwa wewe ni Muislamu, lakini Uislamu wako una matata matata, uko na bidaa bidaa, hauko straight. Kwa hiyo Allah akasema waraditu lakumul islama dina, nimeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini. Kwa hiyo dini yetu hii imekamilika. Jamaa akitoka na bidaa zake kule, akitaka kuja nayo inakuwa hakuna sehemu ya kuingiza. Mfano rahisi ni katika mfano wako wa kidunia. Wewe umejenga nyumba yako ikakamilika, ukapiga rangi kila kitu, mambo yote yakamilika, ukawa mwenyewe uko ndani wakaa. Then likatokeza jamaa huko likaja lataka kuongeza chochote, ankuja na jiwe lake ataka kulijenga kwenye nyumba yako. Wewe utakubali? Hautakubali. Utamjibu mwambie nini? Hapana, nyumba yangu ishakamilika mimi, hakuna jiwe ambalo limesahaulika. Wakati mafundi wanajenga kila kitu kilikuwa sawa, na wewe mwenyewe waona. Sasa kadhalika mtu wa bid'a, ukitoka na mambo yako huko na bid'a zako watakuja nazo kwenye dini, ukifika unaambiwa milango ishajaa, dini iko sawa, hakuhitaji ziada. Kama vile vile kwenye nyumba yako, hata fundi akija, mimi ni fundi mzuri mimi na tofali zangu tano hapa nataka nizijenge hapa, utaambia hapana, ndugu yangu, nyumba yangu ishaka.